Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Somo letu tunaendelea nalo, tunaongelea kuhusu kuenenda katika neema ya Mungu au kuishi ndani ya neema ya Mungu au neema ya Bwana Yesu. Na nilisema kwamba kwa nini nafundisha somo hili? Nimekuja na somo hili katika semina hii kwa sababu tumefika mahali ambapo kanisa la Mungu dunia nzima, wala si hapa, dunia nzima. Na mimi ningetamani kama mafundisho haya yanaporekodiwa yawe yanakwenda kwenye mitandao, ikiwezekana ulimwengu wote unaotumia lugha ya Kiswahili waweze kuyasikiliza, kwa sababu yanalifaa kanisa la sasa, kwa sababu tumehama kutoka kwenye neema tumerudi kwenye torati. Lakini kama jana nilivyosema, kitu tunachokitengeneza hakifanani na neema wala hakifanani na torati, ni kitu kingine kipya tofauti kabisa, hakipo sana kwenye torati, halafu kwenye neema nako hakipo. Ni maisha fulani tunatengeneza ambayo tunadhani ndio wokovu, lakini tunatembea katika wokovu ambao umeondoka kwenye neema. Nikutaka kulikumbusha kanisa kwamba tumeokoka kwa neema ya Kristo Yesu na tunaenenda na tunaishi ndani ya neema ya Yesu Kristo, na neema ina kanuni zake, neema ina aina ya maisha yake, neema ina aina ya utendaji wake na kadhalika. Kwa tuenende katika neema, katika kanuni za neema na katika utendaji kazi wa nguvu za neema. Neema ina nguvu kuliko torati. Neema ina nguvu kuliko sheria. Kwa sababu sheria inahusika na vitu vya nje, lakini neema inaingia ndani ya mtu, inambadilisha kutokea ndani. Sasa kwa sababu tumepokea wokovu, halafu ule wokovu tukaunyima nafasi ya kuingia ndani mwetu ukatubadilishe, na bado tunataka tuishi, tunaamua kutumia nguvu yetu wenyewe na taratibu zetu wenyewe. Baadaye zinageuka kwa sheria, zinageuka kuwa torati, halafu ndani hazimo ndani mwetu, tunaanza kuishi maisha ya kuchengana. Unaulizwa mbona hukuja kanisani, unaanza kutunga uongo wa kudanganya, maana neema haiko moyoni mwako. Unaulizwa kwa nini hutoi zaka, unaanza kutengeneza visingizio, hauna kitu cha ndani yako, lazima utafute kudanganya fulani, lazima utafute visingizio fulani. Unaulizwa kwa nini mnaachana na mwenzio kwenye ndoa, unaanza kusema maneno ya ajabu, alivyokuudhi, alivyokuumiza, kwa sababu neema haipo ya kukusaidia msamaha, nguvu ya kusamehe haimo ndani mwako, hauwezi, kwa sababu neema ndiyo inayokupa nguvu zote hizo, na hiyo nguvu lazima iwe ndani, huwezi kuitafuta nje. Haleluya! Huwezi kuitengeneza mwenyewe, huna uwezo wa kutengeneza nguvu ya kuweza kuishi ndani ya wokovu kwa neema. Lazima ile nguvu iwe imeingia ndani mwako na imekutengeneza yenyewe. Haleluya! Jana nikatumia neno inakufundisha. Nilisema neema ya Mungu katika kitabu cha Tito sura 2 mstari wa 11, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya, kusema no, kusema hapana. Watu wengine kuna maeneo hawana nguvu ya kusema hapana kwa jambo wanalojua linapaswa kuambiwa hapana, kwa sababu ile nguvu haimo. Neema inakwambia kusema hapana, na nguvu ya kusema hapana neema inakupa, na unasema hapana, huogopi chochote, kwa sababu neema iko pamoja nawe na inakusaidia kusema hapana. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki na kwa kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hebu watu wa Mungu, kanisa, Mungu alisaidie liweze kurudi kwenye neema. Neema ina nguvu sana. Neema ina nguvu mno. Neema inachukua sheria za Mungu inaziandika kwenye mioyo. Neema inasema zikishaingia mioyoni mwetu Hatuhitaji kufundishana kila mtu na ndugu yake mjue Bwana. Wote tunamjua kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Hatuambiani tena mjue Bwana. Neema ikishaingia ndani mwetu, inamfunua Mungu ndani yetu, na tunamjua na tunajua mapenzi yake na tunampenda na mapenzi yake tunayapenda. Hatufundishani tumjue Bwana, tunamjua wote. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo leo nataka nimalizie vitu vichache katika kile nilichokuwa nimesema kwamba ni vitu gani vinaashiria kwamba neema mahali hapa ipo, au juu ya mtu huyu neema ipo, au mtu huyu neema inamtawala. Jambo la kwanza nilisema utamjua mtu ambaye neema inamtawala, utaona wokovu wake ni wa kweli, ni wa dhati. Haleluya. Ana wokovu, ukimwangalia wokovu wake ni wa dhati kabisa. Maana neema ina wokovu kama kiashiria chake mama. Nikasema tena, neema inatuwezesha mambo yasiyowezekana. Biblia inasema neema inatosha. Mahali pagumu tunapita kwa wepesi kwa sababu ya neema. Paulo anasema nilikuwa na mwiba, nikamwambia Mungu naomba niondolee mwiba, nikamsihi mara tatu, akaniambia neema yangu ya kutosha, kwa sababu nguvu zangu zinadhihirika kwenye udhaifu. Neema yangu inakutosha. Haleluya. Neema inakuvusha mahali watu wanashika mikono kichwani wanasema atapitaje. Neema inakufanya unapita tena kwa furaha, tena kwa amani, tena kwa ushindi. Neema inakuvusha. Ndani mwa nguvu kuna neema kubwa sana. Ndani mwa neema kuna nguvu kubwa sana. Jina la Yesu libarikiwe. Nikasema tena, neema inaweza kuwa uchungu. Haya mambo yanatutesa sana, mara nina uchungu na fulani, mara hatuwezi kusameheana, mara nini, yanauawa na neema. Kwa sababu kukosekana neema, uchungu ni mwingi na hata wasiohusika wanaambukizwa. Unakuta huyu ana uchungu na fulani, ghafla unakuta na mwingine ameambukizwa na mwingine ameambukizwa na mwingine. Kwa nini ameambukizwa? Neema imekosekana. Biblia inasema mkiipungukia neema, shina la uchungu linachipuka, halafu linawasumbua wengi, na wengi wanapata unajisi. Wengi wananajisika kwa sababu ya kupungua neema. Haleluya. Neema, jambo lingine, neema inaitimiliza sheria ya Mungu. Neema ndiyo utimilifu wa sheria ya Mungu. Haleluya. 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 Naanzia hapo kwa leo. Neema ni utimilifu wa sheria ya Mungu. Mahali neema ipo, watu hawasumbuki kung'ang'ana kutimiliza sheria ya Mungu. Neema yenyewe ina smooth, inafanya jambo linakuwa jepesi. Kuishi kimungu linakuwa jambo hulilazimishi, ni jambo limo ndani yako moja kwa moja. Haleluya. Ndio kiashiria kwamba neema ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 23. Nisikilize naposoma maneno haya. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Hilo neno lisikilize vizuri. Dhambi haitawatawala ninyi. Kwa sababu ipi? Haikuandikwa kwa sababu mnajitahidi kupambana na dhambi, kwa sababu mnajitahidi kuzipiga chenga. Inasema kwa maneno rahisi sana, kwa sababu mko chini ya neema. Ukiwa chini ya neema, dhambi haina nguvu juu yako. Wale wanaosema dhambi inanitesa, nimeshindwa kuiacha, nimejaribu, nimefunga ikashindikana, wewe tafuta neema. Inashindikanaje? Haleluya.
Huna neema. Unatengeneza sheria, unataka kushinda dhambi kwa sheria, na huwezi kushinda dhambi kwa sheria. Biblia inasema ukiwa chini ya sheria dhambi inakutawala, na ukiwa chini ya neema dhambi haikutawali tena. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa kuwa hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyotoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mliyoyatayarikia sasa, mnayoyatayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuweka huru kwa kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnao faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Hii ndiyo nguvu ya neema. Nguvu ya neema inaondoa kitu tunaita bondage, utumwa. Sheria inatengeneza bondage, inatengeneza utumwa. Unaishi wokovu, lakini wokovu wenyewe unakuwa kama utumwa fulani hivi. Na unakuta watu wanaishi maisha yao unayatamani, lakini kwa sababu wokovu sasa, wokovu huu sasa. Haleluya. Yule Bwana na hela, lakini sasa wokovu huu ningeolewa naye, lakini wokovu huu ni utumwa. Ni nini? Utumwa. Hii rushwa ningechukua, lakini wokovu unaonekana kama mwenye haki, hujara rushwa, kumbe umeitamani. Hiyo ni bondage. Huo ni utumwa. Kuna watu wana wokovu, lakini ndani ya wokovu ni watumwa mno. Moja ya vitu neema inafanya, inakuweka huru, inakuondolea utumwa. Inakuondolea utumwa. Inakupa, yani sheria ya Mungu inatimilika ndani mwako yenyewe yenyewe, naturally inafanya kazi. Yani unaionea raha, unaifurahia sheria ya Mungu ndani mwako, na huna chochote ambacho unaona kama unajilazimisha, kama unajibana. Hakuna utumwa. Siku hizi watu wamejiingiza kwenye wokovu wa utumwa kwa sababu imeshindikana kupokea neema. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Na neema haipatikani popote zaidi ya ile iliyotoka msalabani kwenye mauti ya Yesu. Wakati alipoisulubisha torati, akasulubisha dhambi, kulitokea neema. Wokovu patikane kwa neema na kwa imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Na nimesema kwa sababu nguvu ya neema imo katika upendo. Moja ya vitu vinatokea naturally unapokuwa umepokea neema, kuna kuja upendo usio wa kawaida wa kupenda kila kinachoitwa cha Mungu, cha namna ya Mungu, cha namna ya kazi ya Mungu na Mungu mwenyewe. Yaani unapenda, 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 sina lugha ya kueleza upendo ambao unamwingia mtu aliyekutana na neema ya Mungu.
Haleluya. Sina lugha nzuri ya kueleza jinsi upendo wa Mungu unavyoingia. Sio tu wa kupenda watu, unapenda na Mungu, unapenda na vitu vya kimungu, unapenda vinavyofanania na Mungu, unapenda watu wa Mungu, unapenda kazi ya Mungu, unapenda ibada za Mungu, unapenda huduma za Mungu. Yaani huna usichokipenda kilicho cha Mungu. Na unapovipenda vile vitu vyote ambavyo ndani mwake ni vya kimungu, una uhuru wa ajabu sana. Hakuna chokifanya ukasikia kama umelemewa. Hakuna maisha unaishi ukaona kama yamekubana. Haleluya. Hakuna kitu kisicho cha kimungu unachoamua kukikataa na kukiacha, hata kama dunia ilikuwa inakuonyesha kina faida gani kwako, ukiacha ukajisikia kama umepata hasara. Yaani unakiacha unakuwa tu kama umedondosha kitu gani tunaweza kusema hakina thamani, kikidondoka hata hujali. Hivi ukikata ukucha ulio ambao umesharefuka, si ndio? Ambao ukiwa kwenye kidole chako unaonekana ni uchafu, unajali unautupa wapi? Mwingine anadondosha tu hapo chini, baadaye mfagio anapitisha mfagio, anafanyaje? Wala hajui. Halafu hajisikii kama kuna kitu kwenye mwili wake kimepungua. Lakini ule ukucha umetoka kwenye mwili wake. Lakini hasikii kama kuna alichopoteza, kwa sababu alichobaki nacho, uzuri na kupendeza kwa vidole vyake una maana kuliko ukucha ulikuwa umekaa mahali kama si pake. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Unatupa na wala huwezi kujali ulitupa wapi, wala huwezi kwenda kutafuta. Hauhitaji tena. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tulipoingia kwenye wokovu, si kwamba kila kitu cha kule duniani kilikuwa kibaya. Kuna vingine vilikuwa vya maana, vinatusaidia sana kwenye maisha wakati ule. Tulivyoviacha hata hatukukumbuka. Wala hatujui kama kuna kitu tuliacha. Haleluya. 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 Mimi Yesu aliponiachisha kazi akanileta kumtumikia. Hata siku ambazo nilikosa hela, hakuna siku nikumbuka, lakini ingekuwa mwisho mwezi ningepata mshahara, wala haijawahi hata kuniingia kwamba nikumbuke eti jamani ningekuwa napata. Haijawahi kuingia. Neema inakusaidia. Ukiacha kitu umekiacha, wala hujibani. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Neema inatenda kazi kwa namna hiyo, inakuwa ni utimilifu wa sheria ya Mungu katika utu wa ndani. Torati nayo ni utimilifu wa sheria ya Mungu, lakini kwa utu wa nje, na ndani mwake kuna utumwa. Haleluya. Neema ni utimilifu wa sheria ya Mungu katika utu wa ndani, na ndani mwake hakuna utumwa. Ndani mwake kuna uhuru kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani mwa neema kuna uhuru wa ajabu. Uhuru wa ajabu, sina lugha ya kueleza. Ukitembea katika neema unajisikia unaishi kwenye uhuru mkubwa, mkubwa mno. Uhuru wa ajabu. Haleluya. Kwanza anasema unaweza kuwa mtumwa wa yeyote unayemtii. Ukiamua kutii dhambi utakuwa mtumwa wa dhambi. Ukiamua kutii haki utakuwa mtumwa wa haki. Haleluya. Unaweza kuwa mtumwa wa yeyote ambaye utaamua kumtii. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo lingine ndani mwake. Neema ndiyo ambayo imetusaidia kumfikia Mungu bila, tumia neno gani? Nitatumia itifaki, labda nikieleza utaelewa ninachotaka kuongelea. Wakati wa Torati si kila mmoja alikwenda patakatifu pa patakatifu, sawa? Watu wanataka kupeleka sadaka zao, wengine za dhambi, wengine za upatanisho, lazima zipeleke kwa kuhani Haruni au watoto wa Haruni. Waende wafanye wanayoyafanya huko kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya watu hao na nini na nini. Lakini Biblia inasema neema imetusaidia kuingia patakatifu pa patakatifu sisi wenyewe, kila mmoja kwa kadri anavyotaka, kwa kuingia kwa kibali cha damu ya Yesu. Haleluya. Kwa maombi yetu yanatakiwa yawe ni ya neema, na maombi ya neema yanakuwa na imani ndani mwake, imani kwamba niko mbele za Mungu na naweza kwenda moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho, nikafika mbele za Mungu, nikaongea mbele za Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Sina kizuizi. Damu ya Yesu ilitosha kuondoa vizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Neema imetusogeza kwa Mungu. Neema imetuungamanisha na Mungu. Neema imetupa haki ya kukaribia mbele za Mungu. Neema imetuhudhurisha mbele za Mungu na kuonekana mbele za Mungu kwa sababu ya neema. Haleluya. Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16 anasema maneno hayo. Na neema ile inatusaidia wakati wa mahitaji. Biblia inasema basi wapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Tukikaribie. Zamani kulikuwa na makuhani ndio wanaenda, lakini maandiko yamesema kuna kuhani mmoja ameshaenda milele, mara moja na milele, anaitwa Yesu Kristo. Alishafika kwa ajili yetu patakatifu pa patakatifu, kwa yeye na kwa damu yake tunakikaribia kiti chenyewe, kinaitwa kiti cha neema. Haleluya. Kile kiti ambacho alitangulia kwenda kutuwakilisha kwenye madhabahu ile kinaitwa kiti cha neema. Inasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, kwa sababu tunaye kuhani mkuu anayechukuana na mambo yetu ya udhaifu, ambaye ili neno mambo yetu ya udhaifu inamaanisha kusema yale mambo ambayo ungekuwa unaenda kwa mwanadamu angekwambia hili nalo mbora ni dogo, hili nalo linakushinda, hili nalo unaleta. Na wakati mwingine tukienda kwa watu kuongea vitu, watu wakivipima wanatuambia maneno mengine yanakatisha tamaa. Kuna wakati unaenda kwa Mungu umejipanga, kwa mtu umejipanga kabisa, na dhani unamwambia jambo atakusikiliza, kuelewe, ikiwezekana kupe mwongozo au akusaidie, anakuambia mbona unaleta jambo la kijinga. Umesha kusikia maneno kama hayo? Unaongea na mtu umejipanga kabisa, yani unajua hapa namwambia mtu, halafu najua atanielewa na halafu atanishauri au ataniongoza au atanisaidia, halafu mbona hili la kijinga. Ukitoka hapo sumeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya hili neno kwamba huyu kuhani yeye anachukuana na mambo yetu ya udhaifu, yale ambayo mwanadamu angesema na hili nalo naleta, hili nalo la kijinga, hili nalo linakushinda, hili nalo linakuombea. Mungu yuko tayari kusikiliza lolote, hata kama unakwenda umeshindwa kabisa, mahali sahihi pa kwenda ni kwenye hicho kiti. Hata kama unajisikia umekata tamaa kabisa na thamani yote imekuishia, unajisikia huna hata thamani, hii neema imekwambia mahali pa kwenda ni mahali pana kiti kinaitwa kiti cha neema, na kuhani aliyoko mahali hapo anashughulika na hayo hayo madogo, hayo hayo yanayodharaulika, ndiyo huyo kuhani wa hapo anashughulika nayo, anayasikiliza, anayajali. Yale ambayo watu hawezi kujali, huyu kuhani anayajali. Na kiti tunachokiendea kinaitwa kiti cha neema. Usilie, nenda kwenye kiti cha neema. Usichoke, bado safari ya kuchoka haijafika. Nenda kwenye kiti cha neema, utatoka na nguvu mpya. Usijione umekataliwa huko peke yako. Nenda kwenye kiti cha neema, utatoka. Mungu amekupa baba, amekupa mama, amekupa wadogo zako, amekupa kila moja unao katika jina la Yesu Kristo. Usijione wewe ni fukara, huna, kuna watu wanawaita hana mbele hata nyuma. Hakuna mtu hana mbele hata nyuma. Kwani usoni sipanaeleweka na kisogoni sipanaeleweka? Wanakuitaje huna mbele hata nyuma? Uso unaeleweka na kisogo kinaeleweka. Sasa huna mbele hata nyuma kwa nini? Haleluya! Haleluya! Nenda kwenye kiti cha neema. Mungu atakupa shepu ambao wanadamu wamekunyang'anya. Mungu atakurejeshea shepu katika jina la Yesu. Nenda kwenye kiti cha neema. Haleluya! Neema ina nguvu. Neema inainua waliosahaulika, waliokatiwa tamaa, waliosemewa kwamba huyu basi hakuna chochote, hakuna lolote. Neema watakuweka chini, neema itakutoa chini, itakupeleka juu. Neema watakukataa, neema itakupeleka, itakupamba, watakutamani tena. Neema inapamba, inapamba mtu neema. Jina la Yesu libarikiwe. Neema ni kitu kingine. Neema ina nguvu. Biblia inasema kuhani wa hiki kiti kinachoitwa kiti cha neema. Huyu kuhani wetu alienda pale ambapo pana kiti kinaitwa cha neema. Anasema anashughulika na kila jambo letu, hata yale madhaifu anashughulika nayo. Haleluya. Hayo ndio mambo neema inafanya. Neema ikisha kuwepo, unaona watu wameinuka. Unaona waliokatiwa tamaa wametokeza kwa watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona waliopuuzwa sasa wanaanza kutafutwa, wanaheshimika. Neema ikiwepo, neema ikiwepo inasaidia watu ambao hakuna mwingine angeweza kuwasaidia. Neema inatambulisha mahali usingejulikana. Ukiona usilie, hawanitaki, hawanitambui, hawafanyi nini, wala uhitaji kulia. Nenda kwenye kiti cha neema, sogelea kiti cha neema. Utakutana na kuhani mmoja pale. Kuna kuhani yuko pale, sio Haruni. Yuko pale, ni kuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa siku zake. Ndiye amekaa kwenye kile kiti cha neema, na ukikiendea yule kuhani anakubadilisha, anajihusisha na kila jambo, liwe dogo liwe kubwa, limeshindikana halikushindikana, yule kuhani wa pale kwenye kile kiti cha neema anashughulika nalo. Kama umekwambia umeisha, hujaisha.
Nenda kwenye kiti cha neema. Waliosema umeisha tageuka, kumbe bado yupo. Jina la Yesu libarikiwe. Bado upo, hujaisha. Neema imekufanya upya. Jina la Yesu libarikiwe. Ndicho kitu neema inafanya. Kwa hiyo tunahitaji tuishi maisha ya neema zaidi. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe unaangalia mtu mzima, akili zipo za kutosha, mtu anakuuzia mchanga hata na kuombea. Kwani wewe kiti kiliko upajui? Unanunua mchanga kabisa, chumvi ya 500 mtu anakuuzia 5,000. Kwani kiti kilipo upajui? Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kinaitwa kiti cha neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andika pointi nyingine. Nimekuwa naitaja taja, kwa hiyo ni marudio tu. Niandike kama pointi. Namba 3. Namba ya kwanza, kama mlikuwa mfuati mtiririko wa kwangu, namba ya kwanza ilikuwa ni tafsiri za yale maneno, za lile neno lenyewe neema. Namba 2 ilikuwa ni mambo ambayo yanazaliwa katika neema, ambayo nilikuwa naendelea nayo mpaka sasa hivi. Namba 3, andika hivi: sheria hutenda kazi katika mwili na kwa kuona. Sheria hutenda kazi katika mwili na kwa kuona. Imeandikwa kwenye vibao vinavyoonekana. Imeandikwa kwenye vibao vinavyoonekana. Neema hutenda kazi katika roho, upendo na imani. Neema hutenda kazi katika roho, upendo na imani. Na katika neema sheria imeandikwa mioyoni. Katika sheria, katika neema sheria imeandikwa mioyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba tusome Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 31. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, na yule wa muungwana alizaliwa kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu, sema Yerusalemu wa juu maana yake ni ule mji ambao Yesu alikwenda kuandaa. Yerusalemu wa sasa ni huko Hamasi wanakopiga huko. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Lakini kama vile siku zile yule alizaliwa kwa mwili alivyomudhi yule alizaliwa kwa roho, Ndivyo hivyo sasa. Lakini nasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. 31. Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Bwana Yesu asifiwe. Stori ya watoto wa Ibrahimu mnaifahamu, jinsi ambavyo Mungu alitoa ahadi kwa Ibrahimu kwamba atazaa mtoto kupitia Sara. Miaka mingi ikapita, wote wakakata tamaa. Baadaye wakashauriana, inaonekana haya mambo yameshindikana, kama ambavyo tunaonaga mambo ya imani yanashindikana, halafu tunageukia yale mambo ya nini? Ya torati yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakashauriana sasa, kama ndio hivyo tuzae tu kwa huyu mjakazi wetu. Mjakazi wao alikuwa anaitwa Hajiri Misri, alikuwa ni Misri. Tuzae kwa huyu mjakazi wetu. Kumbe walipozaliwa watoto yamezaliwa maagano mawili, agano jipya na agano la kale. Haleluya. Wale watu ni mfano wa kielezo cha agano jipya na agano la kale. Yamezaliwa maagano mawili. Yule aliyezaliwa kwa mwili, kwa maana yalikuwa ni mashauriano yao wenyewe na akili za kimwili na kila kitu ni mwili, akawa mfano wa agano la kale lililofanywa kwenye mlima Sinai, vibao vikaandikwa. Haleluya, ambavyo ndivyo Torati. Baadaye miaka ya kuzaa imeshapita, nguvu za kuzaa zote zimeshawaishia. Kwa Ibrahimu hakuna nguvu za kuzaa, wala kwa Sara hakuna nguvu za kuzaa. Mungu akawatembelea akasema, nitawajilia mwakani na Sara atakuwa na mtoto. Haleluya. Kwa kilichotokea, Mungu alifanya uumbaji wa kimuujiza, wale watu wakazaa. Ndio maana nasema huyo ni wa ahadi na ni wa rohoni. Yule alizaliwa kwa roho. Jina la Yesu libarikiwe. Alizaliwa katika nyakati ambazo wote wawili baba na mama walikuwa hawana uwezo wa kuzaa tena. Haleluya. Akazaliwa Isaka ambaye ni mfano wa agano jipya. Haleluya. Kwa Hajiri akafananishwa na mlima Sinai pale ambapo agano la kale Mungu alifanya na wana wa Israeli. Sara akafananishwa na Yerusalemu wa mbinguni ambao umefananishwa na tasa asiyezaa, kumbe watoto wake ni wengi. Haleluya. Haleluya. Kwa akasema hivi, pointi yangu nilikuwa naitengeneza kwenye maandiko hayo ilikuwa ni hii iliyoandikwa kwenye mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu inatutaka tufukuze mjakazi. Kama tunakaa kwenye neema, tukae kwenye neema. Kwa sababu anasema mwana wa mjakazi, ambayo ndio sheria, ndio Ishmael. Haleluya. Mwana wa Hajiri. Haleluya. Hatarithi na mwana wa ahadi, mwana wa rohoni ambaye ni Isaka. Hatarithi pamoja. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akasema mfukuze. Ibrahimu aliposhindwa kuelewa, anataka kusikitika kwa ajili ya mwanawe, Mungu akamtokea akamwambia, kubali aliyosema huyu mama, mfukuze. Kibakia kitu hiki, mwana wa ahadi ambao ndio neema, aliyepatikana kwa imani, wokovu uliopatikana kwa imani ndio ubakie. Wokovu ambao ndani yake imo ndani ya pendo ndio ubakie. Jumapili nitaongea pendo la Mungu likae nanyi siku zote. Neema ya Yesu ikae nanyi siku zote. Hey, ukipata pendo la Mungu linakaa na wewe, unamtumikia Mungu vizuri.
Mungu awabariki sana. Sasa nimalizie kwa haraka ndani ya dakika 10 nilizonazo hapa. Nizungumze kitu kinachoitwa kubatili neema. Kuna kitu Biblia imeandika kinaitwa kubatili neema, au kwa Kiswahili cha siku hizi tungetumia kubatilisha neema, kuigeuza neema kama kitu batili, kuigeuza neema kana kwamba imebatilika. Kubatilisha maana yake ni kuiondolea nguvu ya kisheria, ukitumia lugha ya kisheria. Haleluya. Ukisema ndoa kwa mfano imebatilishwa, maana yake imetambulika kwamba kisheria hii si ndoa tena, watu hao wawili si wanandoa tena, ndoa imebatilishwa. Huko mashuleni watu wakifanya mtihani wakaibia, huwa kuna wengine wanabatilishiwa matokeo wakigundua waliibiana, waliiba mtihani, wanabatilishiwa matokeo. Kubatilisha matokeo ni kusema matokeo haya yasitambulike popote kama ni matokeo halali. Unaweza kubaki na karatasi lako na maksi zako ziko pale, ma B na ma A yako pale, lakini kama umeshasema yamebatilishwa, hutayapeleka popote kwa sababu hayatatambuliwa. Tunakwenda pamoja? Au umesoma chuo ambacho hakikidhi vigezo vya mamlaka husika kutambua vyuo, maana vyuo navyo vinatambulika kwa mamlaka fulani. Wanakuambia kama nakuja kuomba kazi hapa, hakikisha kwamba cheti chako kinatoka kwenye chuo kinachotambulika, sio chuo tu. Yaani swala si kuwa na cheti, ni cheti cha chuo kipi? Maana chuo lazima kitambulike. Kunaweza kuwa na chuo kizuri, na cheti kizuri chenye A zote, lakini bahati mbaya kimetoka kwenye chuo kisichotambulika. A zako zote ni bure. Tunakwenda pamoja? Ndicho kinachoitwa kubatilisha. Hicho cheti ni batili kwa sababu kimetoka kwenye chuo batili. Kuifanya kama haina mamlaka ya kufanya kazi. Kubatilisha neema ni kuiondolea mamlaka ya uhalali wa kutenda kazi na kuendesha maisha ya waaminio. Ukifanya neema haina nguvu tena wala haki wala uhalali wa kuendesha na kuongoza maisha yako, neema umeibatilisha. Na ndicho kinachotutokea. Tunaishi maisha mengi yaliyobatilisha neema. Ngoja nikusomee utanielewa vizuri. Alafu nikisoma naondoka, naona dakika zangu zinaisha. Haleluya. Twende katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 21, na baadaye tutaenda Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 21 inatuambia jambo hapo. Anasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja hao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Umeelewa hiyo jambo? Sheria ya Torati ilikuwa inawataka Wayahudi wasile na watu wa mataifa, wasichangamane. Na moja ya sababu ilikuwa maagano. Agano la Mungu na wana wa Israeli ilikuwa kwenye tohara. Watu wa mataifa wasio Wayahudi hawakuwa kwenye agano hilo, walikuwa wanaitwa wasiotahiriwa. Wale isingejalisha ametahiriwa hajatahiriwa, maadamu utahara yake sio lile agano, bado anaitwa asiyetahiriwa, maana lazima iwe ndani ya lile agano. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo walikuwa wanawatenga, wanawabagua. Ndio utaratibu wa Torati ulivyokuwa unawataka wasichangamane wala wasile nao. Tunakwenda pamoja. Sasa Petro au Kefa, Kefa ndio Petro, ameokoka, ni mtume, anahubiri injili ya wokovu wa imani ya neema hii inayoisema, lakini moyoni mwake hana ujasiri wa kuwakabili Wale wa wokovu wa aina ile nyingine. Kwa anataka pendeze kote. Jana niliwaambia walimu, nilikuwa na walimu juzi nafundisha walimu, nikamwambia kuna imani moja inaitwa Bahai. Yenyewe imetengeneza msimamo wa katikati ya Uislamu na Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasoma vitabu, kuna kitabu moja kinaitwa World Religions, nasoma dini mbalimbali za kiduniani humu. Haleluya. Sasa Petro au Kefa anataka akikutana watu wa neema aishi kineema. Akienda kwa wale wa Torati nao hataki awaudhi. Haleluya. Nao anataka aishi kama wanavyotaka. Sasa hii kitu ya katikati ni mbaya sana. Maisha ya katikati ni mabaya. Haleluya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, point ninayotaka uiandike, kubatilisha neema ni kubadilika badilika kwa sababu ya hofu ya watu. Ukiishi aina ya wokovu wa kubadilika badilika kutokana na mazingira na hofu ya watu waliopo, hiyo unabatilisha neema. Unasema neema haina nguvu, neema si halali. Neema ni freedom, neema ni uhuru. Haleluya. Kwa ufupi, Petro akabadilika badilika, na hawa Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua kuwa wanadamu hawahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Lakini kwa sisi wenyewe kwa kufuata na kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi. Je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha! Nisema mpaka mstari wa ngapi? Wa 21. Maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria nilifia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Maana mauti ya Yesu tumeibatilisha. Tukitaka tuishi wokovu wa sheria, tunabatilisha mauti ya Yesu. Haleluya. Tunabatilisha neema. Na wengi tuna majaribu hayo ya kubadilika badilika, kusitegemea tuko mbele ya uso wa watu wa aina gani. Huo wokovu uache kwa jina la Yesu. Wokovu huo wa kugeuka geuka, kwa sababu leo yuko fulani, kesho atakuwepo fulani, unageuka geuka. Achana na wokovu wa aina hiyo, huo unabatilisha neema. Sawa sawa watu wa Mungu. Sawa sawa watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Jambo lingine ambalo linatafsirika kama kubatilisha neema ni kuingia kwenye wokovu au kwenye huduma kwa agenda nyingine ya siri. Unakuwa kama umeingia kanisani umeokoka, lakini kumbe kilichokuleta kanisani actually sio wokovu. Kuna agenda nyingine ya siri. Au unaingia kwenye utumishi, kumbe lengo lako hasa si kumtumikia Mungu. Lengo lako kuna manufaa fulani unayatafuta kwenye huduma. Hiyo nayo ni njia nyingine ya kubatilisha neema. Unawafanya watu waone umeokoka, kumbe upo kwa jambo lingine. Haleluya. Unapumbaza watu tu wakuone umeokoka, kumbe kimsingi kuna binti unamlenga. Kama ni kijana anataka uwe mlokole, au ni binti anataka olewe na mlokole fulani hivi, au unataka waje wakuzike salama, waimbe tenzi za rohoni, au unataka ujue siri fulani utoke nazo kwa malengo fulani, ujue siri fulani.
Ifanye umeokoka, kumbe kuna siri fulani unazitafuta. Haleluya. Au kuna jambo fulani unataka ulifanye litakalodhuru labda hiyo imani au hilo kanisa. Kuna kuwepo kama upo, lakini unatafuta mwanya wa kufanya jambo lako ambalo litaleta madhara. Kwa namna mbalimbali kuna watu wanaingia kwa siri kwa malengo yaliyo tofauti na wokovu. Kuna watu wanaingia kwenye huduma kwa malengo yaliyo tofauti na huduma. Haleluya. Watu hao wanaibatilisha neema ya Mungu. Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao waitwao, walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia niwaonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi. Wabadilio neema ya Mungu kwa nini? Ufisadi. Ufisadi maana yake uharibifu. Wabadilio neema ya Mungu ikageuka kuwa uharibifu. Na kwa kweli neema ya Mungu ikigeuka kuwa uharibifu, anayeharibikiwa ni yule aliyekuja kuibadili neema ya Mungu kuwa uharibifu, ndiye inayeanza kumula. Neema ya Mungu ukigeuza kuwa uharibifu inaweza kukuharibu kweli kweli. Haleluya. Neema ya Mungu usibatilishe, usigeuze neema kuwa uharibifu. Kwa sababu ikigeuka kwako kuwa uharibifu, kweli itakuwa uharibifu na inaweza kukuharibu. Si mnafahamu Anania na Safira, mambo ya sirisiri haya. Haleluya. Wanasema kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa uharibifu, ufisadi, yani uharibifu, nao humkana yeye aliye peke yake bora na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua hayo yote, ya kwamba Bwana kisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale waliojiingiza. Si mnakumbuka kuna kitu kinasema mkutano wa wafuasi? Mlishasoma hiyo kitu? Nani katika Hesabu? Na mkutano wa wafuasi wakashikwa na tamaa, wakaanza kusema twakumbuka matango, twakumbuka nini. Ile story si mnaijua? Wale watu wanaitwa mkutano wa wafuasi, yani ni watu ambao sio waliolengwa kwa ile safari. Lakini unaona Mungu alivyotisha pale, amepiga watu, hawa watu nakwenda nao. Haleluya. Wakajiingiza safari. Huko nyuma wakaanza kukumbuka matango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akapiga. Mambo ya kujiingiza, mwambie jirani yako mambo ya kujiingiza. Uwe makini nayo, sio yeye lakini. Sio yeye aliyejiingiza. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Mambo ya kujiingiza ni mabaya, yana hatari kubwa kwa sababu yanabatilisha neema ya Mungu. Yanageuza neema kuwa ufisadi au kuwa uharibifu. Corruption. Yanageuza neema kuwa corruption. Bwana Yesu asifiwe. Neema ina corrupt. Na ikicorrupt ina corrupt kwa muhusika, haiwezi kucorrupt kwa wote. Ta corrupt kwa aliyefanya iwe corrupt. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana ndio wanasema kawaua baadaye wasioamini. Na malaika pia wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakaacha makao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.